Miaka ya Mwamindi na Kleruu bado sisi tumekuwa daima wapinzani ambao huwa tunashika madaraka, kwani mgombea wa kwanza Tanzania aliyetangazwa kuwa mbunge alikuwa mgombea wa NCCR katika uchaguzi wa kwanza huru mwaka 95. Lazima tutambue jitihada zake, ndio aliyesimamisha na Iringa toka 95 tuliporuhusiwa kuchagua wenyewe, alichaguliwa mtu wa upinzani, sio? Kwa Iringa daima ni nchi ya upinzani, tena sio upinzani, mimi jina sipendi. Iringa daima tumeonyesha kwamba sisi ni mbadala wa CCM, na tulipomalizana na yule miaka 10 baadaye, miaka 15 baadaye tukapata tena Iringa ikaonyesha inachopenda kwa kumchagua mchungaji Msigwa na kamanda Frank Nyalusi. Frank Nyalusi yuko ndani? Yupo Frank. Eh bana, jamani mnamwona Frank Nyalusi? Sio yule? Hiyo kali. Jamani ngojeni kwanza naweka gombea udiwani. Mheshimiwa Frank Nyalusi ni kamanda shujaa, alituletea heshima. Uongo kweli Iringa? Alituletea heshima na Msigwa. Kwa hiyo nitaka niseme hiyo historia fupi, lakini hatukuishia hapo. Miaka 5 baadaye halmashauri yote tukaichukua, madiwani 18, Meya Kimbe tukamchagua sisi. Mnamwona Meya Kimbe? Asante Meya na waheshimiwa madiwani wote waliotuheshimisha sana. Hii ilithibitisha kwamba Iringa mjini sio tena ya CCM. Iringa mjini ni ya Chadema. Wamekalia viti sio vyao. Yule meya anatoa takwimu za uongo. Juzi ameleta taharuki, anasema sijui darasa zima sijui wamefanyiwa nini watoto. Jana tulikuwa jeshi la polisi, naomba niwatangazie, labda na wao watatoa tangazo, zile taarifa za meya wa mji kumbe sio kweli. Hawa jamaa waongo sana. Lakini mimi sio msemaji wa jeshi, wataongelea wao. Lakini jana tuliitwa na RCO wa Iringa, tuliitwa na RCO, mimi na mwenyekiti wa kanda pamoja na viongozi wa jimbo. RCO akawa na wasiwasi na RPC wana wasiwasi, tunafanya nini? Tukamwambia sisi ni chama cha siasa. Chama cha siasa kazi yake ni kuongeza ushawishi, kuongeza wanachama. Mmelinda CCM? Kama mnataka masuala ya ulinzi, njoni, sisi hatujaja kupigana humu ndani. Iringa ni moja, Iringa tunapendana. Iringa hata kama kuna shida hatupigani mangumi, uongo kweli? Kuna masehemu watu wanachapana huko, sio hapa. Kwa hiyo tunashukuru kwa ulinzi waliotupa, na niwaambie wanachadema, msiogope tena mkiona polisi, acheni wafanye kazi yao. Wako kule nje, wachache wamevaa nguo zetu, labda wako humu ndani, hatuna shida, hatuogopi. Adui yetu sio jeshi la polisi, au sio? Kikwete mbona amewaambia kaeni kwenye makambi yenu msije mkatusaidia sisi CCM. Lakini kuna maeneo mengi kama kule Mtama wapo wenye kiherehere, sio? Wanaambiwa watulie. Mama Samia yuko kwenye vikao na viongozi wetu kwenye masuala ya maridhiano. Naamini Heche ambaye ni mjumbe ataongelea hilo. Sasa sisi huku tunaongea, lakini kuna wengine wanataka kuwa na kiherehere, lakini sisi hatuna kiherehere. Tunajenga chama chetu vizuri, hatua kwa hatua, au sio? Kama hivi, kwa amani, kwa utulivu, lakini hatutakubali tuvunjiwe haki zetu.